Yeah. Wana Experience Agricole. Huku njo juu ya hii shamba. Hapa nafika mwishoni ya shamba hapa. Basi unaona mpunga kabisa, hakuna hata jani moja hapa. Na upande wa juu unaona mpunga umekomaa haraka sana. Mpunga umekomaa haraka sana. Hapa naona kuna jani moja. Hii hapa wanaita stebola. Herbicide huwa haiui jani. Nimetoa herbicide huwa haiui jani. Yaani ambayo inakuwa ina nani sana mpunga. Tayari hivi nimetoa, haina shida. Tayari nimetoa kabisa, haina shida. Bo. Yani hapa yenye kubaki tu hapa ni mpunga tu. Mpunga yenyewe kabisa kama mnajionea wenyewe. Kila mara tukilalamika kwenye mtandao, kilimo ya sasa ni kilimo yenye tunatumikisha kitaalamu zaidi sana. Kwa hali ya hewa na mazingira imeshabadilika. Hali ya hewa na mazingira imeshabadilika. Ndio maana mpunga sasa hapa unaona gisi ipo. Bado kidogo. Bado mnaona ni mpunga bado kidogo kabisa. Najua mwezi ifuatayo ya huu mwezi tutaanza mpunga itakuwa ishakuwa mkubwa sana hapa. Kama mnaona mpunga huko. Kwa hapa ni juu kidogo. Sasa tukienda hapa juu kwenye kwa maji tena hapa, sehemu ya maji. Mtaona tena mpunga yenyewe ina nani tena. Unaona mpunga hapo, unaona mpunga? Unaona mpunga hapa inakuwa tena kubwa kuzidi ile sehemu ya juu kule. Unaona hapa yote ni mpunga hii. Hakuna hata jani moja. Unaona mpunga uko hapa hivi. Hakuna hata jani moja. Unaona mpunga? Yaani Mungu azidi kusaidia hivi hivi mpunga endelee kuwa vizuri hivi. Wana Experience Agricole. Hii ni mapicha ambayo niko nashika tu. Unaona mwisho wa shamba ni huko. Yaani hiyo maji mko unaona hapo hivyo. Ndio kwenye maji ambapo maji ili domine, yani ilikuwa mingi sana, ilikuwa maji ilikuja ghafla, mvua ilinyesha sana, maji ikawa nyingi kuzidi urefu wa mpunga, yani ikameza mpunga. Hapo unaona mpunga imekufa kufa kidogo kidogo hapo. Ndio baadaye tutachukua mpunga hapa. Baada ya maji kupungua kidogo tu, nakuja na watu hata wawili tu, juu sio sehemu kubwa. Tunajazia jazia mpunga hapa kwenye menani hapa. Wana Experience Agricole, hii ni vipande vipande vya shamba ambayo niko naonesha, nazidi kuwaonesha tu. Na hapa hivi, yani hapa kisi tumemilia hii dawa, hatutamimilia dawa nyingine hapa mpaka mavuno. Ni vipande vipande ambayo niko naonesha tu. Ya. Hii ni sehemu ya juu. Kama mnaona, wana Experience Agricole. Ni wenyewe mnajionea, hii ni mpunga. Sehemu ya juu kabisa. Sehemu ya juu kabisa hii. Ya. Ila ni aina tofauti tofauti ya mpunga. Ni aina tofauti tofauti ya mpunga kabisa. Hii shamba langu hapa, ile nimelima mpunga mwaka hapa, hii sehemu. Ni, yani hii sehemu sijakodi, hii ni shamba langu kabisa. Nimelima iko heka 4. Ila ndio hiyo pori inaenda huko. Kama mnaona. Shamba linafika hadi huko. Huko mbeleni huko, kama mnaona nimeweka tuta hapa, unaona? Hiyo tuta inaenda hadi kwenye mto kule. Hiyo mto ina mamba, yani mamba hizo. Mamba nyingi sana. Mamba nyingi sana hiyo mto. Ndio yani inaenda huko kwenye mamba huko. Huko juu huko kabisa. Kwa hiyo wana Experience Agricole ndio hiyo, ndio shamba hii. Unajua ilikuwa inapiga sana jua mpaka ikaanza kuunguza mpunga kama unaona hapo. Mpunga kabisa ilikuwa inaanza kuungua hapo. Mungu amesaidia, jua, mvua sasa imenyesha kwa vizuri sana. Mas essa é a machamba de regadio. Aqui, aquela machamba grande de regadio é aqui, aqui estou na ponta. Essa machamba, que você está vendo é aquele que não há taula, não há taula, não vou achar. Porque só posso vir com uma pessoa, ou eu sozinho, um dia, controlar a machamba Acabar. Um dia eu posso levar uma talanga, uma pessoa comigo, passar aqui na mashamba, toda mashamba, lá onde tem falha, lá onde tem pouco de taula, vamos tirar, mas não há taula. Lá onde tem pouco taula, podemos tirar, organizar e sairmos. Também ali onde tem falha, como lá onde tem muita água ali, é onde vamos fazer coisa. Onde depois de essa água baixar um pouco, a minha ideia é de vir aqui com uma pessoa ou duas pessoas, preencher. Vamos preencher um dia, podemos preencher toda a mashamba, porque ali tem muita água mesmo ali, dessa forma que você está a ver. Aqui em cima, aqui é arroz pequeno, é em cima. Eu gostei daqui mais porque taula não era tanto. Eu vou passar porque vem, mas não era tanto taula. Como dono da mashamba não posso deixar assim mesmo também. Mas pelo menos uma pessoa, duas pessoas controlar taula aqui é normal. Por dia podemos acabar. Sabe, né? Mas a mashamba é essa aqui, que vai não ter taula mesmo. Como aqui o viveiro está cheio, cheio de viveiro, cheio, cheio mesmo. Então, esse é arroz pequeno que está aqui em cima, em cima. Então, arroz grande está aí na baixa, aquele mesmo arroz grande, baixa só baixar um pouco água. Vamos usar o mesmo arroz ali mesmo para preencher aquele vão que está aí dentro aí, aí no meio, onde tem muita água. Mas estou muito agradecido. Essa parte que eu estou a passar tem arroz, só vamos preencher como ali, onde você está vendo esse vão ali, onde tem um pouco de falha, um 2 metros, tá vendo, né? Aqui, assim, aqui é em cima aí, aqui é em cima onde tem aquela faixa onde nós falamos que não germinou. Então ainda não cheguei àquele sítio que não germinou. Aqui germinou bem, sem problema mais. Então vamos preencher pouco, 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 pouco. Mesmo o viveiro que está aqui vai conseguir fechar aqui. Já como aqui falhou um pouco, mas mesmo assim não é lá tanto, não é grave. Sabe aqui como está mais? Não é grave. Vamos preencher. Aqui hapa hivi, yani ni ilikosea kidogo hapa. Unajua shamba haijawahi kulimiwa tangu siku Mungu aliumba dunia niseme. Mimi ndio mtu wa kwanza kuilima hapa na kuishika hapa. Imeleta matatizo sana na wenye nchi. Juu ni sehemu kubwa sana. Wananchi waliviona vile wakaja sema na wao wachukue shamba, wachukue. Waliona nimelima wakasikia ile wivu sasa, tamaa. Na wao wakaja sasa kwa wingi wanawake hao. Wakataka na wao wachukue. Hapana, hii sehemu ni sehemu yangu. Sehemu yangu hii hadi kwenye mto. Yaani walikuwa wanataka wachukue hii sehemu hii. Kwenye nimeacha kusema mwaka kesho ndio ndalima hapa. Ndio kwenye wao walikuwa wanakuja wachukue. Lakini nimewakatalia, nimesema haiwezekani, hii sehemu nimeacha kwa sababu ya mwaka kesho ndio ndalima hapa. Muda ilikuwa ishaniacha. Juu nina mashamba mingi sana, kama jinsi nimewaambia, nina shamba heka 21 ya mpunga ambayo nimelima. Sasa naona wivu ya wenye nchi na wao wakatamani sana wao. Kumbe hapa panaweza toka shamba hivi. Ndio na wao wakatamani sana wao waje sasa wachukue nao hii sehemu sasa. Hii sehemu wachukue. Ndio nikawafukuza, nikamwambia hapana, hii sehemu inaenda hadi kwenye mto kule yenye kuwa na mamamba mengi sana. Yaani hapa hairuhusiwi hata mtu mmoja tena kuja kuchukua hapa, kulima hapa. Wakaondoka na hasira zao huko. Nashukuru Mungu kwa kuwa sehemu yote ni yangu kabisa, nimechukua yote sehemu hii hadi huko kwenye mto. Kwenye miti mikubwa mikubwa huko. Unaona hiyo miti mikubwa mikubwa huko. Ndio kwenye mbele hiyo kuna mto huko yenye kuwa na mamamba mengi sana. Yaani hapa hivi kila mwezi mtu anakufa na mamba. Mamba inakuwa inataka mtu. Kwenye mto hiyo. Nashukuru Mungu sana kwa kuwa huku ndio juu ya shamba nilikuwa nasema kama hapakuota mzuri wakati jua ilikuwa mingi sana. Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa naona afadhali, afadhali Mungu amesaidia. Naona kama kabisa imeota vizuri kama jinsi mnaona hapa. Imeshika vizuri sana, tena iko vizuri sana. Shamba yote kabisa imeshika vizuri. Kosi ile kidogo kidogo ya kujazia jazia, kidogo kidogo ndio yenye kusekana na shamba, kama shamba ni kubwa, nakuja kujazia pole pole. Ikiwa tuna mtu mmoja, hizo watu wawili, tunaweza asubuhi mpaka saa 6 tunamaliza kujazia. Wapendwa wana Expérience Agricole, nawashukuru sana. Shamba ni hiyo yenye mnaona huko, inaenda hadi huko.
Unaona kisi shamba iko nyeupe kabisa bila hata jani moja. Na ndio bado mpunga bado iko kidogo kidogo. Hapa baada ya wiki mbili ukifika hapa, hii mpunga yote utasahau ndugu zangu. Itafunga yote hapa, itafunga kabisa. Pesa sana hivi inakuwa sasa kuchunga sasa dawa, kufanya maarifa juu ya kupata dawa ya kufukuza ndege. Unajua ndege zinakula sana nani? Zinakula sana mpunga. Sasa na mimi hapa niko peke yangu, niko juu, ndio shamba ya mwisho huko, niko juu sana. Ndio naanza sasa tafuta sana na dawa juu ya ndege isile mpunga. Sasa nitafute kama inakuwaka hiyo dawa itapatikana tu. Na kama sipati basi ndaweka watu tu wa kuchunga mpunga kama kawaida. Asante sana wana Experience Agricole, na washukuru sana. Kulima ni neema, kulima ni bidii, kulima sio pesa. Ndio kulima ni pesa, ila kwa wewe una bidii kwanza. Unaweza kuwa na pesa na unakosa bidii ya kulima, utakuwa uko mlimaji. Ila unaweza kuwa una pesa, unakuwa na bidii ya kulima, unalima kutokana na nguvu yako mwenyewe, nakwambia inakutuma. Nishatoa hiyo funzo ya kulima. Kulima sio kusema uanzie kwenye shamba kubwa, hapana. Unaweza anzia kwenye shamba ndogo, baadaye kesho unamunga unavuna, unaweka pesa zako, unakuja tena kesho kama mwaka mzima nusu eka, kesho utalima, ukivuna vizuri unauzisha, kesho unalima tena eka mbili, na maisha inaanzia pale pole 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 pole, miaka miwili miaka mitatu na unazima na wewe unakuwa na ila watu wote tu wanapenda vitu vya haraka, ila na vitu vya haraka ndio inakuwa inatuponza sana, tunakosa maisha mazuri kwa sababu ya vitu haraka haraka. Shamba hili ni eka 4. Na nafikiria jana nilikuwa kwenye zingine mashamba kule, ila sikujoka kupia picha kwa nilikuwa nachoka sana. Zile shamba kule nilikuwa nazo nimechoka sana na kutembea juu. Shamba zote sio pamoja, sio fasi moja, haziko fasi moja hapana. Sehemu sehemu. Ila nawashukuru sana wana Experience Agricole, kulima ni vizuri, kulima ndio maisha, hakuna maisha bila kilimo. Asante sana. Ni wenu Engineer Papy kutoka Mozambique. Leo ni tarehe.